Habari wapendwa wangu na karibu sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija na kukaribisha sana. Asante kwa kuamua kuclick na kutazama hii video. Naomba utazame hii video mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Leo kuna fundisho kubwa sana ambalo nataka kushare na wale wanaojiita single mothers au ambao kwa bahati mbaya au bahati, mimi naweza kuita bahati nzuri, wamepewa ujauzito lakini hawakuweza kuendelea na mahusiano na hao watu wao katika maana ya kufunga ndoa na kujenga familia ya pamoja. Kwa hiyo wamejikuta kwamba wamepewa ujauzito na mtu na mwisho wa siku mahusiano yao yameishia hapo. Kwa hiyo anabaki huyu kama single mother. So kuna huyu mama tumuite Mama Pamela na binti yake Pamela. Huyo binti alimpata akiwa bado ni kijana mdogo, akiwa bado ni binti mdogo, miaka 19. Akawa amepata ujauzito akiwa bado anaendelea na masomo yake. Actually alikuwa ameanza chuo, kwa hiyo akapata ujauzito, akaweza kujifungua, lakini alibahatika kuendelea na masomo yake kwa bahati nzuri. Kwa sababu unajua chuoni hakuna limitation ya kusema wewe umepata ujauzito kwa hiyo unakatishwa masomo, hapana. Kwa hiyo alijitahidi hivyo hivyo na ujauzito wake akaendelea na mpaka akaweza kujifungua, na kwa bahati nzuri hata katika masomo yake aliendelea kujitahidi kufanya vizuri, na alikuwa na mahusiano na kijana mwenzake ambaye pia alikuwa hapo chuoni. Lakini wakati huyu Mama Pamela yuko chuo mwaka wa kwanza, huyu boyfriend wake alikuwa chuo mwaka wa tatu. Kwa hiyo mahusiano yao wakiwa wako chuoni kwa pamoja ilikuwa ndani ya muda mfupi sana. Huyu akawa baba Pamela sasa tumuite, akawa ameshamaliza masomo yake. Kwa hiyo baada ya huyu Mama Pamela kupata huo ujauzito na kujifungua, akaendelea na masomo, akafika mwaka wa pili, mwaka wa tatu, masomo yakawa yameisha, akawa amegraduate. Kwa hiyo akarudi nyumbani kwa wazazi wake ambapo alikuwa anaishi na mama yake. Baba yake alikuwa ameshafariki muda mrefu. Lakini kitu ambacho kilimtokea Mama Pamela ni kwamba alijikuta yuko katika hali ya kumchukia sana huyu mtoto wake Pamela, na alimchukia sana kwa sababu ambazo tutazieleza huko mbele ya safari. Lakini kikubwa tu ni kwamba alimchukia sana huyu mtoto wake, alimchukia sana. Na baada ya kumaliza masomo, hayo mahusiano yao yaliisha, na kiufupi yule baba mtu hakuwahi kuonyesha ukaribu au kutaka kuwa katika maisha ya huyu mtoto wake Pamela, hata kama mahusiano na mama yake yameisha. Na pia alichelewa kupata kazi, karibu miaka mitatu minne yuko mtaani baada ya kumaliza degree, alichelewa kupata kazi. Kwa hiyo inawezekana pia uwezo wake wa kiuchumi ulikuwa ni mdogo kuweza kuonyesha support kwa mtoto. Lakini at the same time, pamoja na kutokuwa na uwezo wa kiuchumi, lakini ni kama vile hakuwa interested zaidi kutaka kuwa sehemu ya maisha ya mtoto wake na makuzi ya mtoto wake. Na hii ni mojawapo ya sababu iliyomkasirisha sana huyu Mama Pamela, na hiyo chuki yake akashindwa kuielekeza kwa baba mtu, bali akaielekeza kwa mtoto wake. Akawa anamuona yule mtoto wake kama vile ni laana, akawa anamuona mtoto wake kama vile ni kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo baada ya muda mfupi Mama Pamela, baada ya muda mfupi wa kumaliza masomo, Mama Pamela akawa amepata mchumba ambaye alikusudia kumuoa na alifanya utaratibu wote na akamuoa. Huyu mume aliyempata Mama Pamela alikuwa ni mume ambaye anajiweza kiuchumi, alikuwa ni tajiri, alikuwa yuko vizuri, yani yuko established. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Sasa Pamela wakati wanaishi na mama yake hapo kwa bibi yake Pamela, alikuwa at least anapata ule upendo wa bibi yake.
Ina neutralize ile chuki ya mama yake ambayo alikuwa anamuonyesha waziwazi toka akiwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo baada sasa ya mama yake kuolewa, ikabidi wahamie sasa kwa nyumba ya mume wa mama Pamela na Pamela mwenyewe, na waondoke huku kwa bibi yake. Maisha kwenye ile nyumba, yule baba hakuwa na ubaya na Pamela, hakumuonyesha ubaya Pamela. Lakini mama yake aliendeleza chuki. Kazi zote za nyumbani wakati huu sasa Pamela amekuwa ni binti, kazi zote za nyumbani anaachiwa Pamela. Na bahati nzuri huyu mama Pamela alianza kuzaa watoto wengine haraka sana baada ya kuolewa. Kwa hiyo Pamela akajikuta na wadogo zake ambao wanashirikiana kwa pamoja. Lakini chuki ya mama yake dhidi yake yeye ikawa imeendelea sana. Akawa anawapenda tu hawa watoto wake ambao amezaa na huyu mume wake ambaye ni tajiri. Kwa hiyo kazi zote za nyumbani ikawa ni Pamela. Kila kitu ni Pamela. Kabla ya kwenda shuleni anatakiwa kuna kazi aache amezifanya, akirudi kutoka shuleni kuna kazi anatakiwa kuzifanya. Kwa hiyo muda mwingi akawa anaspendi kwenye hizo kazi. Lakini isitoshe mama yake akawa amemtafutia shule sehemu ya mbali zaidi. Akaacha shule za karibu, akamtafutia shule sehemu ya mbali zaidi. Na hiyo yote ni kumkomesha tu, yani ateseke, hangaike, apate shida. Yani hiyo ndio chuki kubwa ambayo huyu mama alikuwa nayo dhidi ya mtoto wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kutokana na Pamela kuto kuconcentrate vizuri katika masomo, muda mwingi yuko njiani kutoka shule na kwenda shule, na akirudi nyumbani napo kuna zile house chores zinamsubiri, hakuna wa kumsaidia, hakuna mfanyakazi. Na mama yake alifanya makusudi kuto kutafuta mfanyakazi ili tu kazi zote Pamela ndo azifanye. Hiyo ikawa inampelekea Pamela kutokuwa na performance nzuri katika masomo yake. Kwa hiyo akawa yani ni mtu wa kufeli, ni mtu wa kufeli. Na mama yake ndo akazidi kuchukia zaidi, akasema mtoto mwenyewe huna hata akili, sijui ni wakazi gani. Akawa anamsema maneno mengi sana. Maisha yakaendelea. Pamela akawa amefikisha umri wa miaka 21. Alipofikisha umri wa miaka 21 na akawa anaona hana mwelekeo mzuri wa kimasomo, anajaribu huko shuleni lakini hakuna kinachoendelea, anajaribu kujitahidi kujisomea lakini hakuna anachofanikiwa. Mwisho wa siku Pamela akawa amepata boyfriend. Baada ya kupata boyfriend akaona ni vyema ajikite kwenye haya mahusiano, na bahati nzuri huyo boyfriend alionyesha kwamba yeye ana nia ya kumuoa. Kwa hiyo akaona ni bora aolewe kwanza, itampelekea yeye kutoka hapo nyumbani na kuachana na hayo maisha ya chuki na mama yake, lakini pia itamfanya aweze sasa kuanzisha maisha yake na kufocus na mambo mengine na kutafuta kitu cha kufanya yeye mwenyewe. Bahati nzuri alipata kijana pia ambaye anajiweza kiuchumi, ambaye tayari ana kazi na maendeleo yake. Basi taratibu zikafanyika, akaja kujitambulisha hapo nyumbani. Baada ya kujitambulisha, hilo pia halikumfurahisha mama yake Pamela. Unge expect kwamba mama yake Pamela angeshukuru kwamba basi walau akaolewe, aniondokee hapa nyumbani, kwa jinsi ambavyo alikuwa anamchukia binti yake. Lakini hiyo pia nayo akuichukulia positively. Kwa hiyo baada ya huo utambulisho waliofanya, mama Pamela akasuka mpango. Akampigia simu huyu mkwe wake aliyekuwa anapaswa kuwa mkwe wake mtarajiwa. Akamwambia maneno mengi sana dhidi ya Pamela, mabaya. Na akamwambia hapa tu hivi karibuni, sidhani kama unataka mwanamke ambaye hivi karibuni amekutwa red handed, yani amekamatwa akiwa na mume wa mtu na wakagombana huko wakapigana, yani akatunga story ya uongo kabisa, lakini akaieleza in a very convincing way kwa huyu mkwe wake mtarajiwa ambaye ni boyfriend wa Pamela. Baada ya kumweleza hayo, pamoja na kwamba Pamela alishamweleza sana huyu boyfriend wake juu ya mama yake na juu ya namna ambavyo mama yake anamchukia na juu ambavyo Mama yake, yani maisha yake yote amekuwa hamuonyeshi upendo wa aina yoyote, na amekuwa akimfanyia vitu ambavyo sio vizuri. Bado huyu kaka aliamini maneno aliyoambiwa na aliyepaswa kuwa mama mkwe wake mtarajiwa. And guess what? Hayo mahusiano ilibidi ayavunje na Pamela. Pamela sasa akajikuta yani yuko tu stranded. Alipaswa kuolewa, imeshindikana kwa sababu ya maneno ambayo boyfriend wake amemwambia, mama yake amemwambia boyfriend wake. Akajaribu kujitetea kwa boyfriend na kumweleza hivi, mama, nilishakwambia ana chuki na mimi, hizi story ametunga, lakini yule kaka alikataa katakata. Sasa mimi siwezi kuendelea na process za kufunga ndoa. Basi miaka tena ikaendelea kupita na watoto wa huyu mama Pamela ambao alizaa kwenye hii ndoa yake na huyu mwanaume mwingine, nao sasa wakawa wameshakuwa wakubwa. Wamekuwa wakubwa kwa maana ya kwamba wamemaliza shule, lakini wamefanya vibaya sana katika masomo yao. Wakijaribu huku kwenye masuala ya kazi, hakuna yoyote mwenye kazi. Yani kiufupi, mwelekeo wao wa maisha hauonyeshi matumaini yoyote, na wameshakuwa watu wazima. Pamela naye ameshakuwa mtu mzima sana, tuseme kama miaka sasa 30. Sasa siku moja baada ya huyu mama Pamela kuona kwamba hawa watoto wake wapendwa ambao alikuwa anawatarajia kwamba wao ndo watakuwa wakombozi wake, wataenda vizuri, watapata mafanikio. Baada sasa ya kuona kwamba hawa wanaenda kombo, akamuita Pamela siku moja. Alipomuita akamwambia, naomba unisamehe sana mwanangu kwa yote niliyokufanyia, lakini nataka leo nikueleze. Manake naamini hichi kitu nilichokifanya ndicho ambacho kimepelekea labda mimi kupata laana ya watoto wangu kupata maendeleo. Na kupelekea watoto wangu kutokupata maendeleo. Pamela akashtuka na kushangaa kwamba ni nini tena hiki mama ambacho leo anataka kuniambia ambacho kitakuwa ni kipya na cha ajabu. Mama yake akaendelea kumweleza kwamba kuna wakati kutokana na chuki kuwa kali sana dhidi ya Pamela, aliamua kwenda kumfanyia masuala ya kishirikina ya kumfanya asifanikiwe kwa lolote atakalolifanya, na akaiba akili zake za darasani kutoka kwa Pamela kuzipeleka kwa watoto wake ambao yeye anawapenda zaidi. Na akamweleza sababu kubwa iliyopelekea kuwa na chuki kubwa kiasi hiki ni kwa sababu yule baba wa Pamela, baba mzazi wa Pamela, hakuonyesha upendo, hakuonyesha kujali, hakuonyesha kumthamini mama Pamela kwa namna yoyote ile kuhusiana na ujauzito wa Pamela na mpaka kuzaliwa kwake na makuzi yake Pamela mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo hii alikuwa anafanya kama vile ni kutaka kumkomesha yule baba mzazi wa Pamela. Pamela alibaki na mshangao na masikitiko na na mshtuko unapopewa habari kama hizi. Kwa hiyo akasema, nimeamua kukuambia kwa sababu naona inawezekana hiyo ndo laana iliyopelekea watoto wangu mimi ambao nawapenda kuona kwamba hawana maendeleo na mafanikio katika maisha yao. Kwa hiyo nimekuambia ili kukuomba msamaha. Pengine nitakapokuomba msamaha na ukanisamehe, itasaidia watoto wangu kuweza kufunguka na kupata maisha mazuri kama ambavyo ninatamani. Naumia sana kuona watoto wangu wapo wapo tu, wamefeli wote shule, hawana mwelekeo wowote, hawataki kujituma, yani wapo wapo tu. Hicho kinaniumiza sana. Mama Pamela anamweleza Pamela. Pamela amebaki akishangaa. At the end of the day sasa Pamela yuko tu katika kufikiria kwamba mama amenifanyia ubaya wote huu mpaka akaenda kunifanyia masuala ya kishirikina katika kutaka mimi nisifanikiwe. Yote hayo kwa sababu ya baba, lakini mimi ni mtoto wake. Hata kama baba hakuonyesha kunijali, kunithamini, lakini mimi bado yeye alikuwa ni mama yangu, hakupaswa kunifanyia hivi. Sasa tuna lessons nyingi sana ambazo tunatakiwa kujifunza Kupitia kisa hiki. Na leo nizungumze na single mothers. Wewe kama ni single mother unatazama hii video, naomba unisikilize kwa makini sana, ili usijiletee matatizo kama ambayo Mama Pamela alikuja kujiletea. Ni muhimu sana kama umekuwa single mother na una uchungu ndani yako, jitahidi umuombe Mungu akupe neema ya kumsamehe yule muhusika aliyekupa ujauzito na kukutelekeza. Lakini vile vile kitu cha pili, jitahidi sana kumpenda huyo mtoto. Huyo mtoto amekuja kwako kama zawadi. Usimchukulie mtoto kuwa kama vile ni laana, kama vile ndio wewe matatizo yako yanatokana na huyo mtoto. Yaani usihamishe ile chuki ya baba mzazi unaomchukia yule baba mzazi wa yule mtoto kwa matendo aliyokufanyia au kwa kuamua kuachana na wewe, ukaihamishia kwa mtoto wako. Utakuwa umefeli pakubwa sana. Kama wewe ni single mother, usiangalie nyuma. Swala la tatu, usiangalie nyuma, ulikosea wapi, ilikuwa kuwaje. Unachopaswa ni kuangalia mbele. Mungu nisaidie, nimeshapata mtoto huyu umenipa, japo nimepata katika njia za namna hii na namna hii. Na wakati mwingine watu wanakuwa single mothers sio tu kwa sababu alipewa ujauzito na kuachwa kuolewa. Kuna wengine wanakuwa single mothers ni wametokea kwenye ndoa na ndoa zimevunjika, na mume kamtelekeza na hajali chochote na watoto walishazaliwa. Unaona? Kwa hiyo kuwa single mother sio tu katika upande mmoja, lakini unaweza pia ukaolewa na unaweza ukawa single mother. Kwa hiyo at the end of the day kila mtu anaweza ana potential ya kuweza kuwa single mother au single father. Tunapaswa kuwapenda watoto wetu regardless, haijalishi mazingira wamekuja kujaje, ili mradi mtoto hakuomba kuletwa hapa duniani. Wewe na huyo mwenzako ndio ambao mmemfanya aweze kuwepo hapo duniani. Sio haki kumfanya mtoto huyo aishi kwa mateso, kwa manunguniko na kwa kujua waziwazi kabisa kwamba hapendwi wala hathaminiwi. Sio haki na sio sawa. Unatengeneza majeraha makubwa sana kwa mtoto ambayo yatakuja kumuathiri katika maisha yake yote hata atakapokuwa mtu mzima. Tujifunze kuachilia mambo yaliyopita ambayo hatuwezi kuyafanyia marekebisho. Mtoto ameshazaliwa, huwezi ukamrudisha tumboni. Kwa hiyo wewe kubaliana na ambacho kimetokea. Kama unafuata taratibu za kisheria za kumtaka awe responsible kwa mtoto, unaruhusiwa kabisa. Taratibu za kisheria zipo, nenda ustawi wa jamii, nenda kawaeleze, huyu ana mtoto wake amezaa na mimi, lakini hataki kumhudumia na ana kazi nzuri na ana kipato. Ustawi wa jamii watakusaidia kukueleza na watakusaidia kuweza kumfanya yule aweze kutoa matumizi. Lakini chuki yako usihamishe. Na wakati mwingine mtu anaweza kupelekwa ustawi wa jamii, lakini bado akaendeleza kufanya ubishi katika kutoa matumizi. Beba mwanao, kuwa responsible kwa mwanao, usimwache mwanao, na uhakikishe unampa malezi mazuri na malezi safi ya kumfanya aje kuwa mtu bora, aje kusema mimi pamoja na kwamba nimelelewa na mama peke yake. Na zaidi hapa naongea na wanawake, hata kama nimelelewa na mama peke yake, lakini nimelelewa vizuri kwa upendo na mama alijitahidi kwa uwezo wake kunitimizia mahitaji yangu, na ninamshukuru sana mama. Watoto ni faraja, watoto ni baraka. Usiwageuze watoto kuwa laana kwa sababu ya matendo maovu ya baba yao, ili kisije kikaja kikakukuta kama hiki cha Mama Pamela. Pamela hata baadaye atakapokuja kupata mafanikio kwenye maisha yake, mahusiano yake na mama yake mzazi tayari ni mabaya sana, hatofikiria kumsaidia, labda apate neema ya Mwenyezi Mungu ya kuweza kumsamehe. Kwa hiyo tusitengeneze mazingira ya aina hii. Niambie na wewe ulichojifunza kupitia hapo kwenye comment section. Tutaonana kwenye video inayofuata na kushukuru sana kwa kutazama video hii. Bye for now.